Wadhamini wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu wamewasilisha maombi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakiomba itoe amri na hati ya kukamatwa kwa Lissu kwa sababu wao wameshindwa kujua wapi alipo kwa sasa. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Hayo yamebainishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba na wakili wa serikali mwandamizi wakili msomi Wankyo Simon, ambapo amedai kuwa kuna maombi ya wadhamini wa Lissu na shauri limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na wanaomba maelekezo yaliyotolewa awali na mahakama kuhusu mshtakiwa wa nne Lissu yaendelee kama kawaida. Katika taarifa yake, wakili Wankyo Simon amesema pia kuna maombi yaliyowasilishwa na wadhamini wa Lissu wakiomba akamatwe ili na wao wapate nafasi ya kujitoa. Kutokana na hatua hiyo, wakili msomi Wankyo Simon ameiomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi siku nyingine kwa lengo la kutafsiri vifungu vya sheria juu ya mdhamini kutaka kujitoa katika kesi ili utekelezaji mwingine uweze kuendelea kwa mujibu wa sheria. Mbali na Bwana Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Simon Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Muhib, ambapo kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka ya uchochezi. Wakati huo huo, hatima ya kesi ya kutoa lugha ya matusi dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano inayomkabili mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam Mheshimiwa Halima Mdee inatarajiwa kujulikana Aprili mosi mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambayo itatoa uamuzi kama mbunge huyo ana kesi ya kujibu ama la. Hatua inatokana na upande wa mashtaka kufunga ushahidi wa mashahidi watatu katika kesi hiyo ya kutoa lugha ya matusi dhidi ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wakili mwandamizi wa serikali wakili msomi Wankyo Simon amemweleza hakimu anayesikiliza kesi hiyo Thomas Simba kwamba shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa na wao wamefunga ushahidi wa mashahidi watatu. Baada ya kueleza hayo, hakimu Thomas Simba anayesikiliza kesi hiyo ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili mosi mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi kama Mheshimiwa Mdee ana kesi ya kujibu ama la. Ni katika mahakama hakimu kazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambao hakimu anasikiliza kesi hii Mheshimiwa Thomas Simba siku ya kesho Februari 21 anatarajiwa kutoa tafsiri ya sheria. Je, sheria inaruhusu wadhamini kujitoa na kuweza kutekeleza hati ya kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu? Ni siku ya kesho. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam, Kisutu.